Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Za chini chini ndani ndani kabisa zinazoendelea kusikika ni kwamba kimeumana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, na yote ni kwa sababu ya uwepo wa Tanasha kipande cha Mbezi. Inasemekana Zuchu kanuna sana, anaona design fulani kama Diamond Platnumz hampi airtime na muda wake mwingi anautumia akiwa na Naseeb Junior, na uwepo wa Tanasha sasa ndo unamvuruga zaidi. Najua Zuchu anapenda kufanya mazoezi na mostly akifanya mazoezi huwa anakwenda hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu pale bana kuna private gym, na hiyo ndiyo huitumia kwa ajili ya mazoezi. Japokuwa pia za chini chini kabisa zinadai tayari kuna ndoa alifunga ya siri. Sasa najiuliza kama kweli ni wanandoa, kwa nini Zuchu haishi na Diamond Platnumz na anaishi kwake, na wanachokifanya ni kukutana pale wanapomisiana, vitu kama hizo. So nashindwa kuconnect dot na kuyaelewa haya mambo yanavyokwenda. Lakini anyway, mwanzo Tanasha alipofika Tanzania alifikia hoteli na akampeleka Naseeb Junior nyumbani kwa Diamond Platnumz, akawa anaishi hotelini. Lakini Naseeb Junior kwa sababu hajakaa na watu wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu hakuwa comfortable, muda mwingi akawa analia, na ikabidi Tanasha aende hapo nyumbani kwa ajili ya kumfanya Naseeb Junior awe comfortable. That's why ndo mnamuona Tanasha hapo. Isingekuwa Naseeb Junior basi Tanasha asingekwenda kabisa hapo, kwa sababu ana misimamo yake bana. Ukizingatia last time alipokuja Diamond Platnumz alimtumia kwa kiki, alafu akaishia kuumbuliwa na watu wakidai anajipendekeza kwake. So hataki aibu kama zile zilizomkuta klabu kipindi kile alivyokuja Bongo zimfike, ndio maana anajaribu kutengeneza distance. Umeona hata yupo hapo kwa Diamond Platnumz, lakini hakuna zile za ukaribu kama ambao tunauonaga kwa Zari na Diamond. Lakini kitendo cha kuwa hapo ndicho kimemfanya Zuchu akashindwa kuelewana na Diamond Platnumz na akamchana bwana Ruhi, yeye umuita Ruhi, yeah. Zuchu anamuitaga Diamond Platnumz Ruhi, akamwambia Ruhi, saizi design fulani kama hunipi airtime na Tanasha ndiye design kama unamjali zaidi. So Simba akamwambia no, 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 hupaswi kuongea hayo maneno kwa sababu sijawa na mtoto wangu kwa muda mrefu, huu ni wakati wake. So Zuchu kanuna kupewa hilo jibu, na ndipo likaanza hilo la wao kutokuelewana. Nini kitatokea kwa sasa sifahamu, lakini nikijua nitarudi pia kukujuza ili tuishi tukiyajua yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ili uyajue yote utatakiwa kubaki hapa kwa kusubscribe, like, zamani, share na pia comment. Tukutane next time. Bye bye.